Wanapitia hapo. Those are the things that they should bring. School items. Tuanze swali la kwanza pale tupitie. Andika nomino na kitenzi kutokana na kivumishi refu. Nomino ni urefu na kitenzi pale ni refusha. Swali la ba, tunga sentensi kubainisha maana ya kila moja ya maneno uliyotunga. Urefu wake unatisha. Refusha. Refusha kitanda hiki kiwe futi 6. Refusha kitanda hiki kiwe futi 6. Swali la pili. Hata pale tunga sentensi nyingine. Urefu wa trela hii ni mita 15. Urefu wa trela hii ni mita 15. Sentensi ya pili, amerefusha sketi yake na sasa inafika magotini. Urefu wa trela hii ni mita 15. Amerefusha sketi yake na sasa inafika magotini. Swali la pili, ainisha mofimu katika fungutenzi alimla. Ukiambiwa ainisha mofimu alimla, nilikuwa nafunza sasa kidato cha kwanza. Alimla. Uliandika nini pale kwa alimla? Mimi nilikuwa nashangaa sana. Kwanza unapaswa kutafuta nini? Mzizi. Na hii ni kuhusu nini? Utafuta mzizi unanyambua, si ndio? Aha. Ana kula, si ndio? Chakula kimeliwa. Ana kula. Sehemu ambayo ibadiliki ni ile la peke yake. Unanyambua kile kitenzi katika kauli mbalimbali. Kwa hivyo neno alimla, mzizi ni nini? La. Iwapo umemjua mzizi sasa umejua viambishi awali na tamati. Unakuja hapa chini unaandika a, li peke yake, m peke yake, la peke yake na a peke yake. Sasa iwapo umejua la ni mzizi, unajua a ni kishio. Si unaanza na zile rahisi? A. A ni nini? Inaweza kuwa nafsi. Ni nafsi ya ngapi? Unakuja hapa unaandika mimi nime, wewe ume, yeye ame. Kwa hivyo ni nafsi ya ngapi? Ya tatu. Ya tatu nini? Umoja. Yeye ame. Ni nafsi ya ngapi? Ya tatu umoja. Li ni nini? Wakati, wakati uliopita. Na m ni nini? Mtendwa. Ni mtendwa ama ni mtendewa? Alim m ni nini? Mtendewa. Hivyo tu. Ukipewa kitenzi chochote kinahusu kula, mzizi ni nini? La. Si umejua? Mzizi ni la. Unaangalia sehemu ambayo ibadilika. Si ni sawa? Unapaswa kuandika hivi ndio unakumbuka. Ukiambiwa ainisha mofimu, ukiambiwa hata ainisha kitenzi, unapaswa ku. Swali la pili pale ulikuwa umeambiwa nini? Ulikuwa umeambiwa onyesha viambishi awali na viambishi tamati katika kitenzi walichezeana. Kwa hivyo unatafuta mzizi. Chezewa, si ndio? Anamchezea, chezesha, cheza. Kwa hivyo unapata mzizi ni cheza. Unasema wa, unaweka kistari kifupi, li ni nini? Viambishi awali.
Lazima utofautishe hizo mofimu, usiandike wali. Unaandika wa peke yake, unaweka kistari kifupi li, alafu unasema nini? Viambishi awali. Unaandika hivi: mofimu wali. Neno ni wali chezeana. Unakuja hapa unaandika viambishi awali. Hivi ndivyo unapaswa kuandika jibu hilo. Nataka kila mtu aandike. Hapa huu ni mzizi, unaonyesha mtaini unaelewa, na eana ni viambishi tamati. Hata wewe mwenyewe sasa ukitaka kugawanya mofimu, si unajua kugawanya mofimu sasa? Kila mmoja wapo. Swali la tatu, taja kihisishi kimoja kimoja kinachoonyesha kustuka na furaha. Kihisishi ni maneno ambayo yanaonyesha uhusiano. Kushtuka, salale, na lazima kihisishi kiwe pale mwishoni, au lo. Kufurahi ni oye, na unaweka kihisishi mwisho, oye. Tunga sentensi kuonyesha matumizi ya kila kihisishi ulichokitaja. Salale, unaweka alama hisi. Mwewe anatunza vifaranga. Mwewe anawatunza vifaranga. Unashangaa anapaswa kuwa na wala, lakini anawatunza. Au unasema oye, unaweka kihisishi. Iwapo ukosa kuweka kihisishi hakuna alama. Shule yetu imepata basi jipya aina ya Scania. Oye, shule yetu imepata basi jipya aina ya Scania. Swali la nne, andika sentensi zifuatazo katika hali yakinishi. Yakinishi ni kukubali. Mimi sitakuja leo jioni. Mimi nitakuja. Utapata ile sentensi imekanushwa. Kwa hivyo unasema nitakuja. Mwindaji haramu hakuwaua ndovu wawili. Mwindaji haramu aliwaua, unakubali, aliwaua, kuyakinisha. Swali la tano, andika sentensi zifuatazo kulingana na maagizo uliopewa katika mabano. Mwalimu alimkaripia mwanafunzi mtundu. Anza mwanafunzi. Mwanafunzi mtundu alikaripiwa. Neno ambalo lilikuwa muhimu hapo nilikuwa naandika ni alikaripiwa na mwalimu. Juma aliendesha gari kwa kasi. Anza gari. Gari liliendeshwa. Hilo neno ndio nilikuwa naangalia kunyambua. Liliendeshwa kwa kasi na Juma. 8. Eleza matumizi ya kiambishi ji katika sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza pale, mwalimu tumevuka. 6. Bainisha kikundi tenzi na kikundi nomino katika sentensi. Nilikwambia katika sentensi unaangalia mahali kitenzi kiko, si ndio? Kutoka hapo hadi mwisho ni kundi nini? Ni kundi tenzi, alafu sehemu iliyobaki ambayo ilikuwa awali si ni kundi nomino. Kwa hivyo kitenzi kiko wapi? Kitenzi ni kipi? Alikamatwa, si ndio? Kikundi tenzi ni alikamatwa na askari wawili. Kundi nomino ni jambazi sugu. Swali la 7. Geuza sentensi zifuatazo kutoka usemi halisi ziwe katika usemi wa taarifa. Mnastahili kuwatii wakubwa wenu nyakati zote, kasisi aliwaambia vijana. Kasisi aliwaambia vijana kwamba walistahili. Nataka kuona ile li unaripoti. Aliwaambia na walistahili kuwatii wakubwa wao nyakati zote. Wakubwa wao. Kwa hivyo nilikuwa naangalia aliwaambia ile li, Walistahili na wao. Unaona wao? Nilikuwa nataka kuona hiyo wao, una ripoti. Sababa, mimi ni hodari, mtoto alimwambia mamake. Kwa hivyo unasema mtoto alimwambia mamake kuwa yeye alikuwa hodari. Kwa hivyo nataka kuona yeye alikuwa, ndio nataka kuona, ndio inabadilika. Yeye, mimi inakuwa nini? Yeye. Mimi inakuwa yeye. Ni inakuwa ni alikuwa hodari. Swali la 8. Eleza matumizi ya kiambishi ji katika sentensi zifuatazo. Tumepata mafunzo ya kutuwezesha kujitegemea maishani. Ile G katika mtihani unaona kujitegemea, ile G unaipigia mstari, unaleta neno hilo hapo, unapigia mstari hiyo G ndio uandike maana yake. Usiandike maana yake hapo chini bila kuonyesha mtaini G ni gani. Kujitegemea, ile G pale ni gani? Ni kirejeshi. Kujitegemea, ile G ni kirejeshi. Uporaji wa mali ya umma umeongezeka sana siku hizi. Katika uporaji, ile G ni nomino. Ni nomino. Uporaji ni nomino inayotokana na kitenzi. Uporaji. Swali la 9, nilikufunza aina za sentensi, si ndio? Sentensi zifuatazo ni za aina gani? Yeye si mwanajeshi. Hiyo ni sentensi sahili. Sikwambia sentensi sahili ina wazo moja. Sentensi ya pili, mtoto aliyepotea akitoka shuleni amepatikana sokoni. Ni gani hiyo? Changamano. Kuna kirejeshi ye. Nilikwambia kirejeshi, hata pale kuna ki ya masharti. Unaona akitoka? Ile ki unaona akitoka. Pigia mstari ile ki. Aliyepotea pigia mstari ile. Kwa hivyo sentensi changamano ina kishazi huru na kishazi nini? Tegemezi. Mtoto aliyepotea. Swali la 7, samahani, 9b. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi. Hiyo sijakufunza uchanganuzi, si ndio? Aha. Kwanza niambie ni aina gani ya sentensi? Ni aina gani ya sentensi? Simu yake mpya ilipotea jana asubuhi. Naam. Ni sentensi sahili, wazo ni moja, kupotea. Si ni sawa? Ni kupotea. 10. Tambulisha kiima na shamirisho katika sentensi zifuatazo. Mzee kipofu ameshinda tunzo. Mzee kipofu kwanza ni kiima. Mzee kipofu ni kiima. Nini kimeshindwa? Tunzo. Kwa hivyo tunzo ni shamirisho kipozi. Hatujasoma huko, si ndio? Hatujasoma. Hiyo ni shamirisho kipozi. Nitakufunza, wacha tu. Nitakufunza. Andika ni shamirisho kipozi. Mbwa aliyemuuma punda ameuawa. Kiima hapo ni mbwa aliyemuuma punda. Mbwa aliyemuuma punda ndiyo kiima. Shamirisho, nini kimeumwa? Ni punda. Na mbwa aliyemuuma punda ameuawa. Mbwa aliyemuuma ameuma punda ameuawa. Kilichoumwa ni punda. Punda ni shamirisho kipozi. Nini kimeumwa? Punda. Nani ameathirika? Nani amefaidika? Nani ameuawa? Si ni mbwa? Mbwa ni shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo. Hayo yote utafunzwa na mwalimu wako. 11. Pigia mistari shamirisho katika sentensi zifuatazo.
Na uziainishe tena. Alikula kwa kijiko. Kwa kijiko, pale kijiko ni shamirisho ala. Ni kifaa kilichotumiwa, shamirisho ala. Kijiko ndio kifaa kilichotumiwa, kijiko. Mwanafunzi alinunuliwa kitabu na mwalimu. Nani alifaidika? Mwanafunzi. Shamirisho kitondo ni mwanafunzi. Shamirisho kitondo ni mwanafunzi. Nini kilinunuliwa? Kitabu. Kitabu ni shamirisho kipozi. Kitabu ni shamirisho kipozi. 12. Tunga sentensi kuonyesha tofauti ya vitate vifuatavyo: sana na zana. Unatunga sentensi sana na zana. Kwa hivyo tunga sentensi ya kwanza sasa. Tunga sentensi. Ukiambiwa kwenye mtihani, iwapo ni KCSE, utaambiwa utunge sentensi moja au utunge sentensi mbili. Unasikia? Kwa hivyo unafuata maagizo. Hapa hatujaambiwa tutunge mbili au moja. Kwa hivyo tutatunga ngapi? Mbili. Si ni sawa? Ya kwanza, magari ya kisasa huenda kasi sana. Magari ya kisasa huenda kasi sana. Magari ya kisasa huenda kasi sana. Zana za kusafisha mazingira ni fagio, uma na koleo. Zana za kusafisha mazingira ni fagio, uma na koleo.